Team Mohamed Ali haitashiriki katika uchaguzi wa UDA. Kisa na maana ni kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea. Katibu wa chama anataka kuibaka demokrasia ya wananchi wa Mombasa.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni pigo kubwa kwa William Samoei Ruto baada ya mbunge mwingine kujiondoa ndani ya chama cha UDA. Mbunge wa Nyali kutoka kule Mombasa County, Mohamed Ali, akizungumza siku ya leo amesema ya kwamba kuanzia sasa hivi yeye hatojihusisha na chama cha UDA, na kuna zile grassroots elections ambazo zinatarajiwa kufanyika tarehe 12 kule Mombasa, elections za chama cha UDA. Na Mohamed Ali amesema kwamba yeye hatoshiriki kwenye lile zoezi kwa sababu Secretary General wa chama cha UDA Hassan Omar tayari amehusisha watu wake na anataka kuweka watu wake katika zile nafasi, na kwa hivyo yeye hakuna haja ya kujisumbua kujihusisha na haya mambo ambayo tayari yamewekwa ufisadi ndani, na chama cha UDA hakitaki kuwafanyia wananchi kazi kwa njia ambayo ni ya haki na njia ya usawa. Haya mambo ambayo yanaendelea kutendeka sasa hivi ndani ya chama cha UDA ndio yanawafanya hawa wanachama wake, wabunge, maseneta wote wajiondoe katika hiki chama kabla ya mwaka wa 2027. Viongozi wale wajanja sasa hivi, watazamaji wangu, wangejua vizuri wangejiondoa kutoka kwa hii chama cha UDA kabla ya mwaka wa 2027, kwa sababu ni chama ambacho kimepoteza umaarufu. 2027 mbunge yeyote ambaye atasimama na hiki chama cha UDA, yeye ni kama atakuwa anataka tu kupoteza, kwa sababu wananchi wanajua tayari hiki chama cha UDA ndio kiko na wanachama ambao ni wasaliti, wabunge ambao ni wasaliti, wabunge ambao hawasimami na kutetea wananchi. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Mohamed Ali akizungumza siku ya leo na akielezea ni kwa nini yeye binafsi hatoshiriki katika ile grassroots elections ambayo itakuwa inafanyika kule jijini Mombasa tarehe 12. Lakini watazamaji, kwanza naomba muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hamjambo nyote. Asanteni sana kwa simu zenyu. Maswali nimeulizwa ni mengi, lakini ningelipenda kuyajibu sasa. Watu wengi kutoka hizi eneo bunge sita ambazo zinajumuisha na kujenga kaunti ya Mombasa wameweza kunipigia kutaka kujua ipi njia sawa ama ni vipi niwape mwelekeo kuhusiana na uchaguzi wa UDA, the grassroots, hizo elections ambazo zinatarajiwa kufanyika tarehe 12. Na wengi wananiambia Mohamed Ali, itakuwa vipi, hatusikii sauti yako. Leo nataka kuwaambia na kuweka mambo bayana ya kwamba Team Mohamed Ali ndani ya Mombasa County, kwa wale wafuasi wangu wote wanaonipenda, wanaonisaidia katika siasa, wanaohangaika na mimi tukijaribu kujenga huu mji wetu, nataka kuwaambia tarehe 12 ya hii mwezi Team Mohamed Ali haitashiriki katika uchaguzi wa UDA. Kisa na maana ni kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea. Katibu wa chama anataka kuibaka demokrasia ya wananchi wa Mombasa kwa kuweza kuweka watu wake vile ambavyo anataka wawe katika vyeo vyao. Katibu wa chama ameichukulia hii election kama tu formality, lakini tayari ana majina ya watu wake ambayo yatapitia mikononi mwake kwa sababu yeye ndio katibu wa chama. Katibu wa chama hataki kupatiana demokrasia inayostahili, hataki kufanya nafasi za watu kuweza kushiriki vilivyo. Anataka kuweka watu wake katika kila eneo bunge kuanzia ward level mpaka juu. Watu ambao walihangaika na chama wakakufa na chama wakati chama ilikuwa haijulikani, wametupwa nje wengi wao kwa sababu wana msimamo wa chama, hawana msimamo wa kushabikia mtu. Kwa hivyo yeye anataka mtu wa kushabikia, hataki mtu wa kuuliza maswali, hataki opinion za watu, anataka kufanya vile ambavyo anataka. Kwa hivyo wewe katibu, tumeona makatibu wengi wa chama. Sisi tunataka kuambia hivi, hatutashiriki katika hiyo uchaguzi. Na iwapo makao makuu ya UDA haitaleta suluhu ya haraka, basi sisi hatuna uoga. Tutakuchukulia chama cha UDA tulichokiunda, tutakukabidhi wewe katibu wa chama ambaye unataka kutumia hiyo chama kuunda platform yako ya 2027. Tutakupatia UDA, lakini tutakupatia jina, hatutakupatia watu, tutabaki na watu. Tutakupatia hiyo UDA ukae nao tuone kama itakusaidia kutoa uongozi Ukitumia hiyo demokrasia ya kijambazi ya kuweka watu wako badala ya kupatia wananchi nafasi ya kushiriki kidemokrasia, kikatiba, waweze kushinda ama kushindwa, ndio chama isonge mbele. Kwa hivyo kama umechukulia kufanya hivyo, sisi tunajitoa rasmi, hatutashiriki, tutabaki na wananchi na tutakutana na wewe katika muda ambao Mwenyezi Mungu ameiweka. Tutapatana hiyo siku, na hiyo siku ndio tutaulizana maswali. We will hand over the party to you, but we will remain with the people. And when we are coming to face you, we are going to face you with the people. And we are going to ask you many questions. Kwa hivyo usitumie hiyo opportunity ya kukandamiza demokrasia ya watu. Kwa hivyo watu wangu wa Mombasa, popote mlipo, hatutashiriki. Team Mohamed Ali haitashiriki. Nendeni nyumbani, mkae, muangalie TV, social media, msikie vile watu wanavurugana, watu wanachaguana, watu wanalia, wengine wanacheka. We will see. Lakini sisi tutakubali na ile kauli mbiu ya wananchi ya let the people decide. Sisi tutasubiri wakati mwafaka wa kukujibu wewe, na tunataka kuambia kama umeamua kuharibu hii chama, basi sisi hatutakuwa miongoni mwa kuiharibu. Tutakuachia uiharibu vizuri. Sisi hatutashiriki, na ni hayo tu kwa wale ambao wamekuwa wakiuliza maswali. Tutajibu haya mambo mengine katika wakati ufao. And we have many options on the table. Mtu asione ati oh, ukitoka kwa chama huwezi enda mahali. I was in ODM, nikatoka ODM, nikaenda independent and I won the election. People are not interested with the parties. People are interested with what you do for them. Nimerudi tena na term ya pili na UDA, nimechaguliwa being the only UDA MP in the entire Mombasa County. So usitumie chama kama chambo. Wananchi hawataki kujua wewe ni chama gani. Wananchi wanataka kujua ni hipi umewafanyia, ni lipi umewafanyia, umejenga shule ngapi, barabara ngapi, makazi ngapi, umefanya nini kwa wananchi. So don't take advantage of power. Naona hii power inakuingia kwa kichwa yako sana. Unaona wewe ni SG, sasa unaona unaweza fanya vile unataka. No. We know how to deal with people like you at the right time. So we are not going to participate in this election. If UDA is not going to tell us anything, tutawacha tu hivyo. I will answer you at the right time. Asanteni sana.
Na watazamaji, kabla ya mwaka wa 2027 kuna viongozi wengi wa bunge, maseneta na magavana ambao watakuwa wamejiondoa kutoka ndani ya chama cha UDA. Kusalia pale ndani ya chama cha UDA itakuwa ni vigumu wewe kuchaguliwa tena kwa muhula mwingine. Tayari Wakenya wamechoshwa na serikali ya Kenya Kwanza, na mtu yoyote, kiongozi yoyote ambaye atasimama na UDA mwaka wa 2027 atakuwa na kibarua kigumu sana. William Samoei Ruto mwenyewe anajua chama chake kimepoteza umaarufu. Hata maeneo ambayo yalimchagua kama kule Mlima Kenya, chama cha UDA hakina maana sasa hivi. Yeye mwenyewe katika ziara zake za maendeleo hivi majuzi kule Mlima Kenya alijionea mwenyewe ya kweli ground mambo yamebadilika, na viongozi wale wajanja kama Gathoni Wamuchomba, huyu Mohamed Ali na wengineo wanastahili kujiondoa ndani ya chama cha UDA na kusimama na vyama vingine, ama wasimame wakiwa independent, kwa sababu wananchi watachagua viongozi kulingana na yale mambo ambayo hao viongozi wamewafanyia wananchi, bali sio chama cha kisiasa ambacho watasimama nacho. Kwa hivyo hata hawa wabunge wa UDA sasa hivi wakitoka ndani ya chama cha UDA, itakuwa ni vyema kwao kupata nafasi nyingine ya kuchaguliwa, lakini cha muhimu ni wahakikishe ya kwamba wanawafanyia wananchi kazi kama vile ambavyo waliwaahidi wakati walikuwa na campaign pale mwaka wa 2022. Kuna viongozi wengine, watazamaji wangu, huwa wanaonekana tu wakati wa elections. Baada ya election tu hivi yeye anapotea na hatawahi onekana ground, na hakuna kitu chochote ambacho watakuja kuwafanyia wananchi. Then after 5 years ndio huyo tena amerudi ground, ameanza kucampaign, anaomba kura, na ilhali hakuna jambo lolote, hakuna maendeleo, hajajenga hospitali, hajatengeneza barabara, hajatengeneza shule, hajaleta mradi wowote katika ile eneo bunge lake. Na hawa viongozi ambao hawajakuwa wakifanya kazi vizuri, macho ya wananchi yako kwao sasa hivi. Pale mwaka wa 2027 ndio uweze kuchaguliwa, kitu cha kwanza utakuwa unaulizwa umefanyia wananchi nini, umetuletea nini, umeleta maendeleo gani hapa? Kama hauna chochote cha kujibu ama jambo lolote ambalo umewafanyia wananchi, wewe unaonekana ni kiongozi ambaye uliingia ndani ya serikali kwa manufaa yako mwenyewe na ukasahau wananchi, au kuwatetea wananchi. Hata kwenye bunge la kitaifa, wakati wengine wanapinga miswada ya fedha na kuvote no, wewe unavote yes, alafu unabaki kimya, unabaki huko jijini Nairobi, hautaki kujua watu wako wanaendelea vipi. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.